Kumbukumbu ambazo unazo, Mandojo alikuwa ni mtu wa kukaa backbencher ama mtu wa mbele?
Yule alikuwa anapenda kukaa nyuma.
Eh?
Alikuwa anapenda kukaa nyuma ya darasa.
Kwa sehemu gani kati mtaa huu ule?
Alikuwa anapenda sana mtaa wa huko. Kule.
Mtaa wa huko.
Eneo hili huko.
Twende tufike maeneo haya ambayo alikuwa anakaa. Inawezekana akawa si madawati yale yale, lakini tukaona.
Ndio. Alikuwa anapenda sana kukaa maeneo haya hapa.
Okay.
Ndio ilikuwa madawati yake hapa, na wakati mwingine alikuwa anapenda kukaa hapa katikati hapa.
Yale majina yapiga kelele vipi alikuwa?
Yaani yeye alikuwepo. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wachangamfu sana.
Okay.
Lakini pia alikuwa anapenda sana utani na michezo. Na hata uimbaji wake alianzia hapa shule.
Aha.
Alikuwa anapenda sana kuimba huku nyuma huko. Kwa pamoja na wanafunzi wengine, unakuta akitoka huko nyumbani ile walimu hawapo, yupo huko nyuma huko anaimba nyimbo huko.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hata zile kelele zingine kitokea mwalimu anajificha. Kwa hiyo alianzia kuimbia tukiwa hapa shuleni.
Hivi kuna yale matukio ambayo ya kishule shule huwa sisi kama wanafunzi sasa tukishamaliza shule hatuyasahau. Lipi ambalo unalikumbuka tukio na Mandojo alikuwepo, lilitokea shule na yeye alikuwepo?
Nakumbuka kuna tukio moja walifanya, yani unajua ule utundu wa wanafunzi. Sasa alipofanya ule utundu na hasa hawa wanafunzi wa kike, basi alitandikwa fimbo nyingi sana. Alitandikwa sana.
Na hiyo
Tukiwa darasani humo. Na mwalimu.
Ilikuwa ni darasani.
Kwa mwalimu akamtandika na kiasi fulani ule utundu ukapungua.
Okay. Ukashuka, okay.
Ukapungua.
Mbali na darasa hili, mlisoma pia darasa gani na Mandojo?
Darasa lingine ni hiyo hapo.
Aha. Sawa.
Darasa lingine tulisoma naye ni chumba hicho hapo. Nacho tulisoma naye.
Hili ilikuwa ni darasa ngapi?
Haya yote mawili yalikuwa yanatumika kama darasa la sita kipindi hicho.
La sita.
Kwa hiyo tulikuwa tuna darasa la sita A pale, hapa ilikuwa darasa la sita B.
Aha.
Na madarasa haya tulijenga sisi wenyewe wanafunzi. Tulikuwa tunafyatua matofali sisi.
Kivipi yani?
Kila siku tunafyatua matofali, alafu tunakuwa pia tunawasaidia mafundi.
Aha.
Wanafunzi wenyewe tulikuwa kama vile saidia fundi. Kwa hiyo tulikuwa tulijenga pamoja, tulikuwa tunarundika tofali hapo nyuma. Kwa hiyo tukafyatua wenyewe.
Kwa tunaweza tukasema kwamba nguvu ya Mandojo ipo katika ujenzi wa haya madarasa mawili.
Ipo, sababu sisi wenyewe tulifyatua matofali.
Okay. Kwa hiyo na katika darasa hili ilikuwa ni mwendo ule ule wa backbench.
Yeye alikuwa anapenda kukaa nyuma. Tena alikuwa anapenda kona ile pale.
Tuende kona hii.
Kona yake ilikuwa hiyo hapo.
Afu anaonekana alikuwa anapenda sana huu mkono wa kushoto. Okay.
Alikuwa anapenda sana kukaa madawati ya eneo hili hapa. Kama asipokuwepo hapa anakuwa maeneo haya.
Okay.
Basi, lakini huko mbele, yeye alikuwa hapendi. Alikuwa anapenda huko nyuma tu. Sababu alikuwa anapenda fujo fujo. Unakuta vurugu vurugu, utundu ule, kwa hiyo anapenda kukaa huko.
Utundu mwingi. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anapenda kukaa huko. Lakini alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa anapenda utani. Ugomvi ilikuwa yani hajawahi kupigana. Yeye ni ule tu utani, ucheshi, utani basi. Lakini haya ndio madarasa ambaye alibahatika kusoma na tulisoma naye. Na hata wakati tunafanya mtihani wetu wa darasa la saba, mimi nilikuwa mbele, yeye alikuwa nyuma yangu.
Kwa maana ya majina yenu Majina yenu yanafanana.
Majina yalikuwa yanafanana. Nilikuwa naanza mimi, afu anafuata yeye.
Anafuata yeye. Okay. Una kipi kingine ambacho unakikumbuka kuhusiana na maisha ya shule, maisha ya darasani?
Maisha ya darasani, Mandojo alikuwa anapenda sana kujifunza. Na alikuwa mara nyingi sana. Yaani akiona kitu akielewi, anatafuta wale wanafunzi ambao anajua wanaelewa, anawafuata. Kwa hiyo alikuwa anawafuata, tunaongea naye. Hata mimi tulikuwa naye karibu sana.
Okay.
Sana.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kifo chake?
Sana.
Kwa sababu nikikuuliza umejisikiaje, na imani umejisikia vibaya
Kwa kweli tulipokea kwa masikitiko makubwa mno. Tulisikitika sana. Mimi nilipopata zile taarifa kwanza sikuamini. Kama hivi ni kweli au ni mambo ya kwenye mitandao?
Maana mitandao mengi.
Lakini baadaye tukapata zile taarifa, kwa hiyo tulisikitika sana kwa sababu ni kifo ambacho watu hatukutarajia. Na tulikuwa tunazungumza naye mara nyingi kwenye simu. Na alikuwa anapenda kuja. Hata kama kuna matukio ya misiba huku imetokea, anakuja. Tunaonana kwenye misiba siku mbili tatu anaondoka.
Anaondoka.
Lakini pia hata kipaji chake cha uimbaji alikipeleka hadi kanisani. Alikuwa anaimba kwaya. Kuna kwaya moja ilikuwa inaitwa Mighty Melody. Walikuwa wanaimba pale kanisa la Anglikana. Na yeye alikuwa ni miongoni mwa waimbaji. Kwa kama ni kipaji cha uimbaji amekianzia shuleni hapa, kama utani utani ile muziki na anza Bongo Flava darasani nyuma anaimba hivyo hivyo utani utani, lakini pia akaingia kanisani. Kanisani kule nako kaimba kaimba, baadaye ndo akaondoka kwenda Dar es Salaam huko katika utafutaji wa maisha. Basi kwa kweli alikuwa ni mtu tu ambaye alikuwa hana shida. Alikuwa hana shida. Jambo kubwa sana sisi aliyetuacha, kipaji alichokuwa nacho ni kizuri, sababu kwa kinaelimisha jamii. Kwa hata sisi tunaweza tukaenzi yale aliyokuwa anayaimba kwa kujifunza, tuyaishi yale aliyokuwa anayatoa, yatatusaidia katika maisha yetu. Lakini pia namna alivyokuwa anaishi, sisi tulioishi naye huku toka shule ya msingi, alikuwa anapenda sana ule ucheshi na kushirikiana na watu. Kwa hiyo na sisi pia ametuachia kitu cha kuendelea kushirikiana. Ndio maana hata matatizo yalikuwa yanajitokeza misiba huko, anakuja, tunaonana kwenye misiba, akimaliza anakwenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ametupa na sisi kwamba kumbe hata tukiwa hatupo kwenye mazingira, tupo mazingira mengine, panapotokea changamoto tuna haja ya kufika na kuonana na wenzetu na kushirikiana nao. Kwa hiyo ndio maana msiba wake umetutia majonzi makubwa sana, umetusikitisha sana sana, sababu bado umri wake ulikuwa unaruhusu na inawezekana angefanya mambo makubwa zaidi huko mbele, lakini basi kwa sababu la Mwenyezi Mungu sisi hatuna namna, lazima tulipokee na lazima tukubali imeshakuwa. Hilo ndio wito wangu mkubwa sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.